Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni maharage ya nazi. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa hiyo kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe. Tutahitaji maharage robo kilo. Nimetumia maharage mekundu, unaweza kutumia maharage yoyote. Yachemshe kwa maji ya kutosha mpaka yawive. Unaweza kubakisha na maji ama unaweza kuyafanya makavu kama hivi. Vile vile tutahitaji tomato ama nyanya au tungule vikombe 2, kitunguu maji kilokatwa kimoja, pilipili hoho zilochanganywa, mafuta, kitunguu saumu, tangawizi, garam masala, chumvi. Tutahitaji bizari ya mchuzi, bizari nyembamba na pilipili manga pamoja na pilipili ya kuwasha ukipenda. Pia tutahitaji tui la nazi, tui la maji kama mnavyoona, kiasi ambacho mwenyewe utapenda. Kwenye pan ama sufuria weka mafuta kupikia kiasi ya vijiko 3 mpaka 4 ama zaidi ukipenda. Kaanga kitunguu maji na pilipili hoho ama pilipili mboga mpaka viwive kiasi. Visiwe vyekundu sana, viwe size kama hii mnayoona. Baada ya hapo weka nyanya ama tomato ikifuatiwa na chumvi. Unapoweka tomato ukaweka na chumvi, chumvi inasaidia tomato kuiva haraka. Koroga na uache mpaka tomato zako ziwive. Tomato zako zikiwiva utaona kama hivi zinakuwa zinajitenga na mafuta na zinakuwa zinakoza rangi yake, zinakuwa kama hivi. Basi zikisha kuiva tomato zako, weka kitunguu saumu, tangawizi na spice zako ambazo utapenda. Unaweza kuongeza spice kama utapenda, na weka maharage yako kama unavyoona. Kama utabakisha na maji, unaweza kuweka na maji yasiwe mingi sana kwa sababu tutaweka tui baadaye. Koroga vizuri na uweke tui lako kiasi ambacho utapenda. Tui lako liwe zito. Mi nimelichuja kwa sababu lilikuwa na machicha bado. Kama utatumia tui la kopo pia ni sawa. Koroga vizuri na uweke bizari ya mchuzi kama utapenda, si lazima. Kama umeweka curry powder si lazima bizari ya mchuzi, lakini kama utapenda weka pamoja na mdalasini. Mdalasini unapendezesha, unafanya maharage yako yanukie vizuri. Funika kwa moto wa kiasi, maharage yako yachemke. Yakihitaji chumvi ongeza, inategemea unapenda uzito gani. Yakifika kama hivi, kama unapenda mepesi unaweza kuepua au unaweza kufunika yakazidi kuwa mazito. Kumbuka ukiyaweka pembeni ukisha kuyaepua yanakuwa yanazidi kuwa mazito. Yakisha kufika size ambayo unapenda, yaepue na tayari kwa kula. Sikuonesha nilivyoweka pilipili, lakini unaweza kuweka karibu na kuepua. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa hii video na mtajaribu. Please usisahau kulike, kucomment na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi na usiwache kuangalia video nyingine. Asanteni sana.